Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema mwanamke huyo alikuwa na kesi za madai Mahakama Kuu Division ya Ardhi dhidi ya watuhumiwa na watu wengine, na kueleza namna ya mwili wa marehemu huyo ulivyopatikana katika shimo la maji machafu.
Mara ya mwisho mama huyu alipotea na hakuonekana tangu tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 2024, na alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati alipokuwa akiendelea na harakati zake za kufuatilia kesi zake za madai dhidi ya watuhumiwa ambao tumewakamata na wengine ambao jeshi la polisi linaendelea kufuatilia. Lakini tarehe 18 mwezi huu wa Januari mwaka 2025, kwenye nyumba yake mama huyu, jeshi lilibaini na kutia mashaka makubwa shimo la maji machafu ambalo lilikuwa limejengewa na kulazimika kulibomoa. Na baada ya kulibomoa shimo hilo ndipo ulikuja kubainika na kupatikana mwili wa marehemu ambaye nimemtaja ukiwa umeanza kuharibika.
Jeshi la polisi limesema linalaani vikali vitendo hivyo na kuwataka wananchi kudumisha amani na usalama nchini.
Jeshi la polisi linalaani vikali vitendo hivi vya mauaji, lakini litahakikisha kila aliyeshiriki kwenye njama au kutekeleza kitendo hiki kibaya na cha kutisha anakamatwa na hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanafikishwa kwenye mamlaka za kisheria, hatua hizi zinachukuliwa.